Actually, these kids have issues. Unapata kuna mtoto ako na issue, maybe ako na some mental issue somewhere.
Yeah.
Haizi ambia mzazi, haizi ambia walimu wengine juu ana feel like they will judge ama wataenda kumsema stuff.
Yeah.
So anakuja ananiambia, "Miss, I have this and this problem." So we try to find a solution.
Yeah.
You see this are
Hi guys, hope mko fiti. My name's Al Kamjoro Ka University. Leo niko na Johncena the Silver, Johncena TV. Ni msee anajaribu kunisaidia saidia hapa kiasi, ndio niweze kutokea tokea kiasi hivi. Please subscribe to his YouTube channel kama kawa kama kawaida, John Silver TV.
A very good evening from wherever you're watching us from. This is Awilo Yo and the program on air is Untold Truth. Kama kawaida, you know we have Johncena Silver in the building.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Kama kawa.
So tunawambia make sure umesubscribe kwa Awilo Yo na Johncena Silver, tunaenda tuende 100K subscribers.
Yeah. And remember that you are important to me and you are a blessing. And in the house we have amazing, amazing, amazing and beautiful girl. Ama namna gani?
Mrembo mrembo.
Eh, huyu ni mrembo bwana. Huyu tutakula nao Pasaka.
Sasa before tuanze, mrembo uko single?
Siko single.
Haya. Basi atufanye interview.
Na venye niliona roho ikanyoroka, ikanyoroka.
Tunaweza fanya.
Umekuwa late kiasi.
Tumechelewa lakini pia sisi tunakuanga single.
Mmechelewa.
Lakini umewahi Kenya ukiuliza msichana ati you are single akwambia
Lakini hatutaki kudate. Anasema msichana hawezi sema kama kwa kamera, msichana anasema hayuko single.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Lakini nje ya kamera after 2 days anakwambia nilikuwa nadhani huko au kwa
Yeah. Nilikuwa
Hiyo
jokes.
nadhani tu jokes.
ilikuwa ya kamera.
Ilikuwa ya kamera.
Yeah.
Sasa tuanze na introduction. Unaitwa nani?
Naitwa Felista Nyaboke, Miss Africa Unite Kenya.
Yeah.
Na
Miss Africa.
Miss Africa.
nimesikia wewe ni mkosi.
Si Nairobi, si Coast.
Mi si mcoast.
Wewe ni mkosi. Unajua ukiishi Mombasa wewe ni mkostini.
Okay, we can say I work in Mombasa, but I live in Nairobi.
Bwarere. Bwarere. Oh, sasa nikikusalimia hivi Bwarere.
Wairire buya.
Mbuyore.
Buya. Una tweng.
So where did you grow up? Kisii ama Mombasa?
Kisii.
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 Yeah, I was born and raised in Nyamira County.
Kisii wapi? Sunika ama
Wakina Mbarambamba ama wakina Onsongo.
Nyamira. Suneka iko Kisii County. Onsongo ni wa Nyamira County.
Mimi sijui.
na Mbarambamba?
Mbarambamba, I think ni wa Nyamira County. So,
Wao ni watu wa Matiang'i.
Oh, Matiang'i.
yeah, watu wa Matiang'i.
Matiang'i, no nonsense.
Apendi.
Hatupendi ujinga.
Sasa unafanya kazi gani? Unasema unafanya Mombasa ndio unafanya kazi. Unafanya kazi gani?
I'm a teacher by profession.
Haya, basi tuongee kizungu, itabidi turudi kwa kizungu.
A teacher primary ama secondary?
I teach biology and chemistry.
Oh my God.
Hiyo sisi tulisoma lini? Wa. Ni kitu gani nakumbuka?
Kai.
Hakuna.
Haukumbuki kitu?
Labda niulize hizi za zoology, study of what?
Aya, nilipe hapa. Tuition, tuition.
Plants, ndio?
So tukuulize.
Botany, animals.
Zoology is the study of animals.
Haya.
So nikuulize.
Wallahi hiyo form 1 nilikuwa 2000 and ngapi? 28.
Hata achana nayo.
Wallahi.
Achana nayo, utajaibisha.
28 nilikuwa form 1.
So nikuulize Nyaboke. Nikuulize Nyaboke. Unafundisha boys school ama mix ama?
Nafunza mixed school.
Mbona unachunguza ngati boys?
Mixed. Na wanaume wa huko wateseki. So unasumbua wanafunzi wanasoma.
Kuteseka kiaje?
Ha?
Kuteseka kiaje?
Unawasumbua sana.
Hii mali yote. Hata mimi kama mimi niko hapa interview lakini
Wanaume ama wanaume wa gani?
si wanafunzi.
Unajua tukiwa shule pia sisi tulikuwa tunasumbua madamu sana. Mama damu.
Kwanza mimi ningekuwa hiyo shule.
Mlikuwa na ule madam mkali?
Mkali, lakini sasa ikiwa tunamsumbua tu.
Lakini bado alikuwa mrembo, bado tunamsumbua tu.
Tunampigisha story.
Okay. I thank God my kids are not you.
Yeah.
Sisi ni wale wa kitambo saizi.
Nyinyi ni wale wa kitambo, but watoto wa siku hizi are very disciplined and they know on how to maintain the teacher student lane.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I just thank God that sijapata those stubborn students.
So kazi ni Mombasa.
Yeah. Yeah, kazi ni mambo.
Huko Mombasa najua hizi vitu tunafanya hivi bado wanakuona wanasema teacher tumemwona kwa YouTube.
Yeah, so kwaje?
Na una vipi yani ukifunza shule na we ni model?
It takes a lot of my time. Actually, sometimes I usually feel like I don't even have time for myself. Every free time I have, I go back to modeling. If I'm not modeling, I'm in school, I'm teaching, I have to at least put my...
So unaweza lakini ile tu kujisukuma kumanage yani.
Yeah, so I manage myself well, like is that I write down what is important. So I schedule down. So if at the moment school is what is important at the moment, so I'll sasema sasa for this month I'm not available for any modeling. And then if there's something which really needs me back in modeling and it's very, very much important, and then I can get some time, I come back. So it's just that venye na schedule.
Okay, tukirewind back kidogo. Oh, Nyaboke, you are a modeler, still you are a teacher by professional. Tukirudi nyuma kidogo, where did it started from? Because being a teacher and then modeling, unaona?
Modeling.
Hiyo
Because walimu kwanza, walimu ni wale wanafundishanga watoto soma usikue kama nani, zile vitu ya sijui usanii usanii lipingi, walipangi, unaona? So how comes, yeah,
na ticha wa kitambo, lakini
Oh, hizo ni wale stereotype teachers.
you are a teacher? Yeah.
Maticha wa siku hizi unatuona sisi ndio tuko. Sasa
nyinyi ndio mko sahihi.
sisi ndio mko sasa.
Sasa na alafu nyinyi ndio wanafunzi wanapenda.
Yeah, exactly. Yeah, so what I can say is that siwezi ambia student eti hii ni hii career, eti somo usikuje kuwa kama hii. That is having a stereotype mind and not open minded. Me personally, I'm an open minded person. I usually encourage my students that if they have a talent, they have a passion, they should at least, isikuwe eti umesoma tu ukakuwa daktari, tumesoma. You can be a doctor and still you be a model.
Hope hiyo wimba hizo piga strike.
Actually, I have a student who tells me I have a student who tells me that she wants to be a doctor and still she wants to be a model. So you see, you can be a model and be something else still. Yeah.
Saa so tuseme modeling inalipa vizuri.
Yeah, modeling pays well when you get those gigs from maybe I've modeled for His Styles, a model for Kalim. Yeah, so you get some good money from being maybe a brand ambassador. Yeah, actually kama maybe kuna event naitwa naenda kujudge, I get paid some good money. So it's still like it brings me some partial income which I didn't expect it to come.
Na ukiangalia umeitwa kazi na uko shule, ni unaweza endelea na shule kufunza ama unakimbia kwanza?
See, I said I will.
Uwe.
Nikiitwa kazi, tuseme nimeitwa kuwa brand ambassador na shule. This brand ambassador is something which is here na shule maybe it's here, so wewe utachukua gani?
So unaangalia yenye iko juu.
Yeah, what will you take? At the moment we are growing, so you need to grow.
Yenye iko juu.
So si ndio?
Yeah, so modeling ni kenye ilikuwa passion ama ualimu ulipelekwa na wazazi na modeling ilikuwa ni yako?
Modeling ilikuwa passion.
Yeah.
Teaching niliitwa.
Uliitwa. Ulipenda ama ni wazazi walikwambia okay?
Ulifosiwa tu.
Niliambiwa
Yeah.
siwezi pata kazi kama sijafanya education. That's actually what I was told. So I applied for teaching na nikaitwa University of Nairobi. It's not like I don't love teaching. Actually, I've grown to love teaching because at the moment I feel like I'm a good role model to my students, especially the female students. They usually tell me that they want to be this beautiful and cool teacher. Unajua kuna wale walimu wako cool, hawana any issue, and at the end of the day I end up, like being their motive, I mean their big sister. So they can actually, when they have issues, actually these kids have issues. Unapata kuna mtoto ako na issue, maybe ako na some mental issue somewhere. Haezi ambia mzazi, haezi ambia walimu wengine juu ana feel like they will judge ama wataenda kumsema stuff. So anakuja ananiambia, "Miss, I have this and this problem." So we try to find a solution. You see, these are the things which keep me going as a teacher, and at the end of the day, as a role model, now maybe also as a model, I feel like I'm not just a teacher. I end up making a family out of my student. I feel like I'm their big sister. They love me, I love them, and we vibe each other. Tunapatana mahali.
Since model uanze, imekupea gigs ngapi na imekupeleka aje so far?
So far sikuwa so active in modeling. Now since I got a job in Mombasa, so it was a demanding job. I haven't been so active, but it has given me a few gigs.
Yeah, sure.
I've judged a few events. I've judged like 5 events in model, and I've modeled for His Style. I modeled for Kalim. So I think those are the only events. But if there's anyone who wants to give me a gig, whom am I to deny?
This Miss Africa ni something real or
Does it not look real?
Miss Africa. So you mean right now you are a Miss Africa?
Yeah, Miss Africa Unite Kenya.
The all Africa.
Kenya.
Oh, Kenya.
Kenya, Kenya.
Oh, Kenya.
Sasa tutaenda Botswana sasa to represent Kenya in the whole against the 54 beautiful ladies from Africa.
Yeah. Yeah.
So I'll be going in November.
Yeah.
Yes, Botswana.
Botswana. Yeah.
Yeah, so itakuwa na competition against the other 54 ladies and I'm looking forward to bringing the crown home.
Yeah. Yeah.
Mkuje kwa press kule kwa airport with the crown ya Miss Unite.
Always tutakuwa in touch.
Yeah, Miss Africa, yeah.
Na sasa niko na swali, uogopi yani unaweza enda huko shule ukirudi uambiwe kazi imeisha?
I just venye nilikwambia, I believe in God. Na I don't think shule wanaweza kuvuta kazi because at the moment si eti I'll just go bila kuambia. I'll just tell them that I have this thing, I'm going to here and I'll be away for such a while.
Yeah. Yeah.
I don't think there is no employer anaweza kufuta kazi na ushapeana explanation, especially ukamwambia you'll be away for this period of time.
Yeah. Yeah.
Na unajua si unaenda mara moja kwa mwaka. Unaenda maybe kwa wiki unaweza enda, unaweza itwa. Hawaboeki yani na walimu hawaboeki na wewe.
Our boy Kinami. So actually, when I get called for a gig, I work with my timetable.
Yeah.
Okay, I see when I have a space in my timetable, nawambia so I'm available this time. So naenda tunafanya hiyo time.
Yeah.
So during that time, I just go and tell my boss, I finished all my classes and I have some urgent stuff I need to do, and he's a very understanding person. So namwambia nishamaliza classes, sina any more classes na sitakuwa available. Yani ananiambia tu you can, kama ushamaliza classes, we have no issue with you.
Since your boss realized that you are doing a side job modeling, how did or he or him?
He, him, whatever.
How did he to take it?
I didn't take time kumuuliza how did you take it.
Yeah. As in reaction yake venye ulimwambia okay boss, kuna venye hivi nafanya fanya pia.
Reaction yake,
Yeah.
okay, of course there is no boss anaweza taka mtu aende kufanya kazi outside, but you just talk with him.
Yeah. Yeah.
Okay, unamwambia that this is really important and it's something which is building me as a person.
Yeah. Yeah.
Okay, and if I grow, pia jina ya shule pia ita grow.
Yeah. Yeah.
Ita grow.
Yeah.
Yeah.
So uko sure huwezi sahau shule, mambo na shule, hata huwezi sema nilikuwa shule fulani hivi.
Eti niseme sikuwa shule.
Usiseme usitaje shule, unajua usipotaja shule haiwezi julikana, hatuwezi jua, hata sisi hatujajua ni shule gani, unaona.
Hey, unataka niseme jina ya shule?
Sema shule ndio mkuu asikie vizuri.
I'm a teacher at Kuba Muslim School. It's a Muslim school. Yeah.
Iko wapi?
Iko, okay, I'm new. Iko town, wapi pale?
Shanzu.
Not Shanzu.
Kutoka Shanzu ni mbali.
Iko town, like town
Town Mombasa, Mombasa.
Mombasa kwenye ama
Mombasa, Mombasa town. Kuna hii inaanza na M. There's this nini inaanza na M. What is it called?
Nyali, not Nyali.
Not Nyali.
Jomvu, hapana hiyo shule.
Ay.
Okay, nimesahau the place.
Sawa, sawa tu. Sawa tu, bora tu wamejua hiyo shule ni ha.
Tutakumbuka baadaye. Unajua sisi tunajuanga models in Kenya, tunaonanga models, but no, actually we never, I have not even understand the model wana represent nini Kenya. Sijui kama mna deal na feminist something like that. I don't know ni nini actually mna presenting sana, because tunajuanga actors ni kuentertain.
Hata sisema si wewe peke yako, wenye wanaview hawajui.
Yeah. Yeah.
Sema hivyo, wewe unajua bwana.
So first of all, it depends on your definition of a feminist.
Yeah.
You can be a feminist, okay?
Yeah. Yeah.
Anyone can be a feminist. I can be a feminist.
Yeah.
Na modeling si a feminist, okay?
Yeah.
So me as Miss Africa Unite, there is a theme in which I present. You know, Miss Africa Unite is the theme of this year is to promote peace and unity especially during this election period.
Yeah. Yeah.
So for me, is that what I look forward is I look forward to promoting peace, unity here in Kenya during this election period, so that it's really back to where we were in 2007 during that post-election violence.
Yeah. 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 And 7. Yeah. Yeah.
And again, so that is basically I was saying. So as a model, there are things which you do to give back to the society. Si wewe eti wewe ni beauty queen wa kuvaa, kutembea, kusmailia watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So there are things which you do to give back to the society. I've done a lot of projects actually. The first project nilifanya ilikuwa Wings of Hope Children's Home.
Yeah.
Niliendanga huko some mentorship, and then I talked with the girls there, and then they really had some problems, especially in their studies.
Yeah. Yeah.
And me being a teacher, nikajitolea.
Yeah. Yeah.
So I used to Go there every weekend to teach them biology and chemistry, and I really got some nice feedback. That is what, again, what I said, that is what keeps me going, getting the nice feedback.
Na unajua ukifanya kazi poa kwa shule, hata ukiomba nini ruhusa ya kwenda sehemu huwezi nyimwa.
Yeah, sure.
Hawezi sikia vibaya juu unafanya kazi poa.
Yeah.
Na ni kazi gani umewahi fanya modeling, yani ikakupea pesa mingi, unaona hii nienda sehemu fulani nikanipea pesa ya kutosha?
Judging an event. Yeah, being a judge at an event. Yes, niliwaambia I have been a judge. I told you the gigs yenye nimeifanya. Being a judge, model for his style na Kilim. Yeah. So judging is the thing imenipea pesa mingi.
Yeah.
I'm looking forward for big opportunities.
Ilikupea ngapi? Ilikupea kama ngapi hivi?
Acha kuuliza nini, unajua pesa yako mingi si yangu mingi.
Nataka, lakini hapo ni kweli.
Okay. So nikikuuliza.
Sasa mimi naweza kuambia pesa yangu mingi, nikwambie 1 million, uko like ulikuwa expect 1 billion.
Nasema niko zile za gai gai gai.
Yeah, so pesa yako mingi si yangu mingi.
Yeah.
Na hapo umejibu vizuri, nimependa sana.
Okay,
Sasa I'm looking forward for big opportunities. If there's someone mwenye anataka kunipa kazi, I'm available and my schedule is open. We can always discuss.
Since you started a model, ni which activity umedone yenye unasema this one is crazy, hata wewe ukikamalo unasema ah, pale nilienda at least nili impact some sense into to human being, unaona hata wewe una feel I did it like miss.
So yesterday nilikuwa Kirinyaga.
Yeah.
Kulikuwa na some mentorship. Nilienda na group of African Youth Advocate. It's an NGO. So huko tulienda, we were doing some mentorship to some youths in Kirinyaga. So what we did is that we were tackling issues on gender-based violence, teen pregnancy, drug abuse, and peace, maintaining peace during this election period now since I'm Miss Africa Unite. So that is one thing I feel like I did well yesterday and I'm still proud of it. And then hiyo ingine nilisema me being a mentor for the Wings of Hope Children's. Yeah, I was their mentor na tukaenda huko, and yeah, so such kinds of things are things which make me happy as a person. I'm looking forward for doing more and more and more, showing some love, yeah, and showing some mentorship and making people believe that it's possible.
Yeah. We unakuwa kwa ground each and every time because you are miss, so you have to go to people, ujue problem zao, unaona ni problem gani at least ukienda kwa ground unapata people, youth, among the youth wana suffer most?
Hiyo ndio tukimalizia malizia juu ya muda pia.
The problem the youth faces right now is mental health. Especially now since COVID ilikuja, watu walipoteza kazi. Na saa hii election zinakuja, economy imepanda, mafuta ndio hiyo, watu hawana kazi. So I feel like people are really struggling, especially the men. Na mwanaume si mtu anaweza kuambia that I'm suffering from mental health. Yeah, unless now imefika extreme. Yeah, so I feel like most of the youth outside here are suffering a lot with some mental issues, which I feel like people just need to know wanafaa kujua if maybe wakiona hizo signs that they are struggling mentally, they need to seek maybe a counselor and so on.
Ndio kuja kusema.
Yeah.
Na sasa unajua tunataka kumalizia malizia. Ni kitu gani unafeel kuambia wenye wanakuwatch saizi before tumalize? Maybe tunaweza kuwa tumesahau kukuuliza.
Okay, I'll be representing Kenya in Botswana. I think nishasema.
Ushasema?
So what I can say is that I need your support, I need your love.
Yeah.
Pray for me. Tukienda, we bring the crown back home.
Sure.
Yeah.
Na kuna watu wanataka kukufikia. Unaweza peana namba ya simu ama email yenye naweza kukupigia?
Email yangu, I think
Umesahau kidogo.
hapana, sasa sijui kama watu watapata the correct spelling.
Unaweza isema alafu utumie WhatsApp utaiandika.
Okay. So my email is felistanyaboke@gmail.com. Alafu Instagram kuna miss_Feli with the PH.
Yeah.
So ama unaweza search Miss Africa Unite Kenya. Na the email Felista Nyaboke ni Felista Phelistar Nyaboke@gmail.com.
Yeah. Sure.
Sawa.
Yeah.
Johncena, tukimalizia swali moja kwake, una aim nini ile una aim with this Miss Africa Since that you are heading to Botswana, what are you aiming to give back to the society?
What I'm aiming is that at the moment, I'm aiming to spread peace and love, being an ambassador of peace. At the moment, we can all be ambassadors. Yeah? Si eti lazima mtu eti apewe yeye ndio brand ambassador. We can all be an ambassador. So I want to be an ambassador of peace. I want to show love where I can, and I want to be a role model, especially to these young girls who are really lost hope in the society. I want to be their teacher, I want to be their mentor, I want to be their big sister. Yeah, that is what I'm aiming at.
Sasa sisi tunashukuru sana na Mungu akubariki kwa kujitolea, unaona?
And we wish you,
Si kila mtu
Nimeshukuru.
yeah.
anaweza, maybe unaweza kuwa unatumia afya yako, kuna mtu anaweza sema siwezi enda hapo, unaona?
Yeah.
Sure.
Unafanya kazi poa sana.
Yeah, thank you. Thank you for having me.
Na Mungu akubariki, Mungu wako sasa ni.
And we wish you all the best.
Si hivyo?
Thank
Wanasema hivyo
Ukiwa pale
ndio maana una twang.
ama change. Alikuja akachange yani.
Ndio maana una twang na Kisii.
Ama so siendani vizuri venye natakikana.
Huyu ni Kisii amechanuka.
Oh.
Huyu ni Kisii Bombe.
Sawa, shukrani.
Aya, thank you.
So wish all the best ukiwa pale juu, present Kenya vizuri na tuletewa vijana wa Botswana huko. Yeah.
So tunamaliza show yetu, make sure umesubscribe kwa Awilo Yo, Awilo Longomba ama Awilo Yo, na kwa Johncena Silver umsahau kusubscribe na waambie wakufollow Instagram.
Awilo yo. Yeah, the yeah.
Mnifollow Instagram Miss Africa Unite Kenya ama Miss underscore PHELLY Miss Feli.
Uko TikTok
TikTok Miss Nyaboke.
outwork TikTok.
Niko TikTok Miss Nyaboke.
Una
Unatwerk na wanafunzi wanaona. Oh my God.
Sijatwerk.
Aha.
Miss Nyaboke, that is TikTok. What else?
Hautwerk, unafundisha biology TikTok.
Yeah, unaweza funza biology TikTok.
Anaweza by the way, anainashika. Si huyu siku moja.
Facebook Feli Nyaboke. Facebook Feli Nyaboke.
So leo tumekuwa na teacher. Sisi ni wanafunzi, yeye ni mwalimu.
Yeah.
Make sure umesubscribe na kama kawaida, kama umesubscribe, Mungu akubariki.
Yeah. Akubariki. Amazing, amazing.
Amazing.
Amazing.